Mji wa Tarime, Waziri Mkuu Majaliwa amesema amesitisha mpango wa ujenzi wa makao makuu ya halmashauri hiyo kwa kuwa imepangwa kujengwa katika eneo ambalo lipo mbali na wananchi.
Halmashauri mna shida gani ya kutafuta maeneo ambayo mnataka kulipa fedha nyingi zaidi kuliko kutafuta maeneo ambayo hamtakiwi kulipa fedha nyingi zaidi? Huo ni ulaji wa fedha za serikali. Nimeona migogoro mingi, ndio kwa sababu serikali tulisitisha wale wote wa kwenye mchakato wa kuhamia makao makuu mapya, kwa sababu tumegundua kuna dosari mbalimbali. Natambua naibu waziri alikuja hapa. Tulifanya makosa huko awali kuruhusu watu wajitafutie makao makuu na wakatafuta makao makuu kwa migogoro, lakini baadaye mkawa mnaumiza wananchi. Mnaumiza wananchi kwa matumizi ya fedha ya ovyo, lakini mnaumiza wananchi pia kwa kutoangalia fursa za mwananchi kufikia mahali pake pa kupatia huduma. Na nyie vijijini mnagombana na mnazozana kufikia hatua ya kuweka makao makuu, kama ambavyo nilifanya Mbinga, na nyie vile vile nasitisha utaratibu wenu. Ni lazima mtafute eneo ambalo panaweza kufikika, kila mwananchi afike kwa distance ile ile. Lakini mnaondoa watu walikuwa wanakuja hapa kilomita 40, mnawapeleka kilomita 70 ili gharama hizo azilipie nani? Mbaya zaidi, mnaenda kulipa fedha nyingi kwenye eneo hilo, ukiwa mkiwa na maeneo mengine ya kulipia fedha kidogo. Kama ni lazima, nyewe wenye halmashauri mna ardhi ya kutosha, kwa nini msipeleke mahali ambako mnaweza kujenga ardhi nyingine, mnaweza kujenga makao makuu yenu bila ya gharama ya matumizi ya fedha ya umma?
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaasa wanaume wa wilaya ya Tarime kujiepusha na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto pamoja na kuachana na kilimo cha bangi. Ametoa kauli hiyo wakati akihutubia wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa Serengeti wilayani Tarime. Waziri Mkuu amesema vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto pamoja na kilimo cha bangi vinatia doa wilaya hiyo, hivyo hawana budi wakaepuka navyo.
Kuna matukio mengi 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 ya ukatili wa kijinsia na watoto pia. Jambo hili linawatia doa vile vile, si zuri. Ni vyema tukaambizana, tukajikita katika kutunza wenzetu. Huna sababu ya kumvamia mtu na kumpiga mapanga tu kwa hisia tu. Na sisi tukiona hili tunaona kuwa huo ni ukatili. Lakini uko ukatili wa kuwanyanyasa watoto wadogo, kuna ukatili wa kuwanyanyasa wakina mama. Jambo hili halikubaliki. Tunajua wakati mwingine huko mnafanya haya labda kwa sababu ya msukumo wa utamaduni, lakini haikubaliki. Wewe unachapa mtu makofi mpaka anazimia, hiyo haikubaliki. Nyewe wanatarime nyewe. Haikubaliki. Unachapa fimbo katoto kadogo mpaka kiasi cha kukatisha tamaa, haikubaliki.
Waziri Mkuu amemwagiza mkuu wa wilaya hiyo Glorious Luoga kuendelea na msako wa mashamba ya bangi na mirungi na kuchukua hatua kwa watakaobainika kuendesha kilimo hicho. Amesema ardhi ya wilaya hiyo ni nzuri na inahimili kilimo cha mazao mbalimbali ya chakula na biashara kama mahindi, mihogo, ndizi, kahawa, pamba na ni marufuku kulima bangi. Pia Waziri Mkuu Majaliwa ameagiza kuchukuliwa hatua kwa wakandarasi waliotekeleza ujenzi wa miradi ya maji mkoani Mara kutokana na miradi hiyo kutekelezwa chini ya kiwango. Na sasa tuelekee huko mkoani Dodoma ambapo serikali imezitaka kampuni binafsi za ulinzi nchini kushirikiana na vyombo vya dola ili kudhibiti matukio ya kihalifu katika